Mtukutu mpaka ukubwani, na nilijua tu kama yatatokea haya. Baba, twende naye kwanza nyumbani, tutazungumza. Aende wapi? Nyumbani kwa nani? Sikashakuwa baba huyu, ina maana anajiweza. Jamaa baba yake anaongea, yeye ndo kwanza anaangalia pembeni, ila anashangaa kitu kimoja. Licha ya yote haya, binti anaonekana namwamini sana ili lijinga. Mwambie mdogo wako, binti wa watu anaonekana mpole sana, popote atapoenda kuishi naye asije msaliti wala kumvunja moyo wake. Kwangu asirudi tena basi. Du, mzee naye akachola. Binti amekataliwa na baba yake, amtaki tena, na jamaa naye baba yake kamkataa pia, amtaki nyumbani. In short, wote walifukuzwa kwao, mzigo kasusiwa mwamba. Mchisi wake Amit anamwambia usijali bro, usiwaze sana wala nini, mimi nishakusaidia pa kukaa pale bure kabisa, vingine tutasaidiana tu kidogo kidogo. Sikia bro, binamu yako baba yake si anamiliki karakana ya mitambo, unaweza nisaidia nikapata time job pale, nipate hata 200 300 kwa siku. Mchizi akamjibu okay, sawa, nitakuunganishia. Basi mchizi akikaa hivi mawazo kibao, bado anasoma na ndo kashapata majukumu tena. Si ndo alimfuata mpenzi wake na kumkumbatia. Jamaa anamwambia nisamee sana, usinikasirikie, nilikuwa nimepagawa tu kukwambia utoe mimba. Si ndo akamjibu achana na shapita, mimi niko na wewe, we fanya chochote kile, kazi yoyote ile, mimi niko bega kwa bega na wewe. Aisee, jamaa sasa stress anaumiza kichwa, inabidi apambane sasa kama mwanaume. Basi sasa walianza maisha mapya, wawili tu wanajitegemea wenyewe, wanalea na mimba yao. Hawakuacha chuo, waliendelea kusoma kwa pamoja hivyo hivyo, bado hawakati tamaa na ndoto zao. Waliongea na walimu kuhusu hali ya binti, hilo alikuwa na shida, chuo mnaishi kiutu uzima. Mwamba akipata muda wa free anaingia kibaruani kupiga kazi. Siku moja binti alimwambia Manii, yani sijihisi comfortable kabisa kukaa nyumbani kwa Amit, nyumba yote ile na hatulipi kodi wala nini. Jamaa anamjibu, wewe unajua kazi inayofanya inatosha kwa bili zako za dawa na ada tu basi, bumu tunatumia kwenye kula. Haya niambie, pesa ya kodi tunatolea wapi? Wewe jitahidi uwe comfortable, hayo mambo mengine tutajua mbeleni huko. Basi binti akakubali tu kishingo upande, haina jinsi. Waliendelea kupiga kitabu, piku zilikata, tumbo lilizidi kuwa kubwa. Wiki kadhaa tu binti anaweza kujifungua muda wowote. Upendo ulizidi kuwa mkubwa licha ya shida wanazopitia. Jamaa anatoka na mwacha binti kila siku kwenda kupiga kazi za usiku. Siku moja usiku, binti akiwa amelala anasikia sauti za miziki na watu sebuleni. Anakwenda kufungua mlango hivi, anakutana na watu wanaruka dimbe, mitungi tu imejazana. Mmoja wao ikabidi atoke na kupiga simu. Oi, mbona kuna mtu humu? He, mmeenda kwenye hiyo nyumba, mbona hujanipanga sasa? Sasa funguo tunao, tukupange nini? Madam, samahani, anataka kuongea na wewe. Shemeji, samahani, hao ni marafiki zangu wanakuja kufanya pati hapa mara kwa mara. Nilisahau kuambia kuwa kuna watu sasa hivi. Sawa, nimekuelewa, haina shida. Binti akaona ngoja mcheki Manii, ila jamaa yuko bize na kazi, simu ipo mbali, naita tu. Asubuhi mchizi anarudi, he, anakuta sebule limefanya dangulo, kizazi cha 2000 kimelewa na kusaza. Du, hii ni noma. Baadaye kidogo aliongea na jamaa yake mmoja hivi amtafutie chumba hata cha 30,000 hivi akapange, maana mama watoto wake tayari kashapata sababu, hataki kuishi pale. Kweli bana, walipata chumba maeneo ya Tandika Kichangani. Si ndo sasa hapa karizika, maisha yalianza upya, chumba kidogo, godoro, mkeka na mabakuli tu. Wakawa wanakubaliana pale, mtoto akizaliwa wampe jina gani? Akiwa kiume tutamwita Aditya, akiwa kike tutamwita Aditi. Basi stori ziliendelea huku anafanyiana masaji taratibu. Wezi amini, kaka yake na jamaa alikuwa anamsaidia mdogo wake mahitaji na vijipesa kidogo kwa siri sana. Ndugu yake huyo hawezi kumtupa. Kutoka kwenye nyumba nzuri, sasa wako kwenye nyumba ya kupanga. Binti kwao alikuwa ni wakishua, lakini alilizika na maisha haya kuishi na ampendaye, wala haudhuniki wala nini. Ndiyo kwanza nafurahi tu anachopata.